Tukisalia kwenye taarifa hiyo, Mwamkondo, nimekumbuka pia kuna viongozi wa kidini waliokuwepo pale. Kumbuka maombi haya yalikuwa ni mahususi yanaongozwa na Bunge la Kitaifa la Kenya pamoja na jumba la Seneti ama bunge la Seneti, vile vile na viongozi wa kidini. Kwa hivyo kuna wito pale uliotolewa wa amani na umoja kwa Wakenya, viongozi wa kidini pale wakiwapa changamoto viongozi, wanasema kwamba yale mnayosema, je, mkihubiri yale mnayohubiri, je, ndiyo mnayoyatenda ama mnasema tu hapa lakini mkienda kule nje inakuwa ni tofauti? Na kama ulivyotaja Martha Karua naye alipoinuka pale kuongea, kama ulivyosikiza mtazamaji, kama ulifuatilia kwa karibu tukio hilo, basi alisema kwa naye pia aliunga mkono viongozi wa kidini akisema kwamba viongozi wa kisiasa tunafaa ama wanafaa kutenda kulingana na semi zao, sikusema hivi alafu unakwenda upande mwingine. Na vile vile tulimuona Martha Karua ambaye pale ni kama ambaye aliwakilisha upande wa Azimio, kwa sababu kiongozi wa ODM ama mwaniaji urais kupitia muungano huo wa Azimio One Kenya hakuwepo, Raila Odinga. Kwa hivyo Martha Karua ni kama ambaye ndiye aliyewakilisha Azimio la Umoja pale, ama aliyezungumza pengine kwa niaba yake Raila Odinga, na alitaja kwamba muungano huo upo tayari, utafuata kanuni zilizowekwa katika uchaguzi na utakuwa tayari kupokea majibu yatakavyotolewa. Vile vile naye naibu rais alipoinuka naye pia akasema kwamba muungano wake wa Kenya Kwanza atauongoza ama ataongoza kikosi chake kukubali matokeo yatakavyokuwa mwezi wa Agosti. Kumbuka ni kinyang'anyiro ambacho kina ushindani mkali na kina pande mbili ambazo zimeonekana kuwa zikifuatana kwa karibu sana. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanapewa kipaumbele pale katika maombi ya jana, kwamba viongozi wa kisiasa mkubali majibu na pia vile vile mueneze amani kule nje.
Na nikiangalia gazeti hili la The Star, mtazamaji, ukurasa wa pili ni kwamba kuna taarifa ambayo ilitoka jana kuhusiana na maswala ya unyanyasaji wa kijinsia, na inasemekana kwamba watoto ndo wako katika hatari kubwa, huku takwimu, mtazamaji, zikionyesha kwamba jumla ya watoto 6,467 ikiwa ni asilimia 56.9 miongoni mwa wale ambao wamepatikana na maswala ya kuhujumiwa kiujuma nchini Kenya. Mtazamaji, hii ni taarifa ya kuhofisha kwamba kuna visa 11,366 nchini, lakini kati ya hivi visa 6,000 ni watoto, kumaanisha kwamba watoto wako katika hatari mbaya sana ya kudhulumiwa kijinsia, mtazamaji. Na tukimalizia malizia vile vile pia katika gazeti hili la The Star ukurasa wa 6, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba yeye atastaafu kwa amani na upande wowote ambao utashinda kwenye uchaguzi, basi yeye kama rais anayeondoka atakabidhi mamlaka bila hili wala lile. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti la The Star. Kamche.
Na Mwamkondo, kama ulivyosema, tukimalizia malizia, mwelekezi anasema tumalizie, lakini sitaki kuondoka kabla tuwakumbushe Wakenya kwamba pana hela hapa. Pana hela hapa ambazo kama utaweza kuwatambua hawa wawili wanaotafutwa na DCI, Abdi Hussein Ahmed na Badru Abdul Aziz Saleh, basi utaweza kupata kitita cha shilingi milioni 1. Ni Wakenya ambao wanatafutwa ama wanasakwa kwa madai ya kuhusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya, vile vile biashara haramu ya pembe za ndovu na vifaru. Kufikia hapo basi sidhani kama tuna la ziada kwenye magazeti. Tuchukue mapumziko mafupi, lakini tunaporudi mtazamaji, itakuwa tunazamia swala zima la mduara wa Mama Maliwaza. Usiende mbali na topic ni moto moto. Usiende mbali.